Sio afande, huyu sungusungu tu. Sungusungu kutoka Moshi huko kwa Walimandizi huko. Nishamuamba wamba ndani huko. Kwa hizi ni salamu, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule Belezi. Mlete mimi nimuonyeshe kazi. Eh bwana, robo finali mimi naiona. Mimi nimekwambia nimemkosa kosa mimi siku ya Jumamosi yule. Not street not nimemkosa kosa siku ya Jumamosi nikimkosa kosa. Eh bwana, sabaki ya Mungu. Yaani nimemkosa kosa Nimekwambia yule siku ya Jumamosi tunamwambia ili chocho apitaje akija kukatiza tu saba.
Belouizdad huyo.
Si umeona sungusungu cha moto huko, unaambia alikuwa anashangaa vichwa tu vichwa kamshange vinavyogongwa gongwa. Sasa hivi nimekwambia anaitwa nani?
Haaland.
Holland.
Kwa hiyo ile tunaitoa inakuja Holland.
Holland. Sasa watu wanaijua Holland ndio yule mwamba yule. Yule mwamba ni hatari. Angalia leo alivyowaka mpaka kalipuka. Kwa hizi ni salamu. Nilimwambia swala la kufunga kwa Guede Guede. Nilimwambia hili ni swala la muda tu. Sasa akafungua kitabu chake cha mabao mbele ya sungusungu. Mafande nimeshamgea no na spare tire. Kwa hiyo sasa mwambieni kama hapa kama hajalizika mwambieni akakate rufaa. Na hizo watoto wa Mudi huko aliko akimwangalia yule Holland anasema mama mama mwezi wa 4 tusiombe tukutane nao wananchi, wanagonga mpaka kwenye kituo cha polisi. Hii ndio Yanga sheka. Nilimwambia wewe sungusungu utakuja kukutana na wananchi. Chocho yule wapitagi ukikatiza na kuwamba, unaona nilivyomwamba wamba nani? Tena vitu vilivyo. Sasa pale kile kichwa tukachana nyavu, jange piga shuti ingekuwaje?
Sasa MZEE UTOPOLO, mechi mbili siku nne zote mmeshinda. Inatoa message gani, ujumbe gani kwa Belouizdad ambaye mnamkaribisha hapo kwa Mkapa?
Kwanza nilianza na afande MP alokuja hapa, wale na wakopesha mabeseni, nikamwamba hapa. Akaja nikaenda jela kule, nikaenda nikamchezesha kwata mbele ya jela kule. Nyapala mwenye kauli yake ya kusema kwamba usipofuzwa na wazazi ukifika kwenye jela tunakufuza. Nikamwamba mbele ya jela na nikakata keki. Akaja KMC nikamwamba. Sasa amekuja afande mwingine KMC Kapingwa, anakwambia usalama raia na mali zetu, nikamwamba. Anakwambia tisha ile bila shuruti, mwisho wa siku nimemsuluhishia yeye mwenyewe. Sasa namuona Blessed raia kama afande nimemdunda aka sungusungu. Huyu raia Mwarabu tena Waarabu wale sasa hivi unaweza kuwaita Wapemba, kuna Mwarabu sasa hivi. Tumeona kwenye mechi zile za kimataifa zile tulizocheza Ivory Coast kule. Mwarabu sio Mwarabu huyu. Waarabu sasa hivi wamebaki Wapemba tu shehe. Unafikiri kila anayekaa kule Waarabuni unafikiri Mwarabu, wengine Wapemba tu, wahamiaji tu kule. Sasa mwambieni siku ya Jumamosi akitia maguu tuko fiti, tuko kali kiti. Na yule mwamba alopewa siku yake yule, unamjua yule Pacome leo hajacheza. Sasa leo angecheza angekula 10 na yule mwamba yuko anajifua barabara. Sasa kule nina Pacome, huku nina Mzize, huku nina Msonda, huku nina Holland. Mama mama 10 Jumamosi mimi namuamba mimi.
Yaani Belouizdad mfunge 10 leo kuamba 3.
Ile timu mbovu walivyokutana mtu na shoga yake, mbona ameshona kijola kule, hana timu yule. Nimekuambia Waarabu sasa hivi wamebaki Wapemba tu. Kwani Jumamosi mbali, twende ukaona anavyokwenda kumwamba siku ya Jumamosi. Mimi nishamaliza kazi dhidi ya sungusungu kutoka nani huko, akina Mankawa. Nishamaliza shughuli. Tukutane Jumamosi Yanga dhidi. Wazungu wanakuambia not street not surrender. Tukutane Jumamosi uone anavyokwenda.
No?
Wazungu wanakuambia not street not surrender. Dadeki, twende ukaone ninavyomwamba mimi Mpemba.
Kwa hiyo nani atasalenda, wewe au Belouizdad?
Belouizdad lazima salende na akitia magutu 7 na akileta jeuri 10. Sasa kama maafande watatu wamekufa, kuna JWTZ kafa, anakuja yule bwana jela kafa, polisi yake mshikapingu kafa. Sasa anakuja niletea mimi raia Mpemba, nitamdunda mimi Jumamosi. Ndio maana nimekuambia chochoro hilo wapitagi. Eh bwana, unaona mwamba tayari kashafungua idadi yake magoli. Nimekwambia, anakwambia hapa gari hapa ndo kama nimelichotea. Sasa Jumamosi ndo nakwenda, niwaombe wananchi wote wavaa kujaza Golden Leaf, tukutane siku ya Jumamosi uone ninavyokwenda kushangaza ulimwengu. Mimi nitamwamba mpaka akimbia Benjamin Mkapa kudada deki zake. Hata yani kosa alilofanya yule nani yule Belouizdad yule ni kumkaba muuza visu. Ndio siku ya Jumamosi atajuta kumkaba muuza visu.
Muuza visu nani sasa?
Mimi muuza visu, unajua katika kumkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako unaweza ukashangaa unaenda kupita mlangoni kwa muuza visu. Sasa Belouizdad alinikaba mimi muuza visu, mwisho wa siku amezunguka zunguka amepita kuja kukatiza mlangoni kwa muuza visu. Angalia ninavyokwenda kumchezesha kwa siku ya Jumamosi kudadeki zake mimi Mwarabu. Kwanza sio Mwarabu, Mpemba yule.
Basi shukrani mashabiki.
Tukutane Jumamosi. Kamshange alichokigonga yule golikipa kia Mungu kama angedaka huyu golikipa wa polisi, sio polisi, sungusungu kutoka Moshi huko, yake ya Mungu angedaka kama hii ni banda mafigo, unaambia mpaka alivyogonga kwenye kituo cha wale sungusungu, mpaka yule sungusungu ameuliza hivi, wewe Guede Guede aka Holland umepigaje pigaje hicho kichwa? Kwa hiyo tuambie hizi salamu ziwafikie Belouizdad. Unajua Belouizdad wale walifanya makosa makubwa kwelikweli kumkaba muuza visu, na siku zote ukimkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako.
Usije ukashangaa unakatiza mlangoni kwa muuza visu. Sasa yule Blesbad yule kapita we amekuja kutokea mlangoni kwa muuza visu. I'm coming. Eh bwana, Jumamosi nitakacho kwenda kumfanya. Na Guede sio Guede. Haaland anasema kwamba hapa nimepasha pasha tu. Sasa Jumamosi lete sasa huyo kwanza sio Mwarabu, Mpemba yule. Unajua sio anayekaa Uarabuni ni Mpemba. Wengine sio Mwarabu, wengine ni Wapemba wahamiaji tu kule. Kwa hiyo mpira wa Waarabu umeshaisha na wakati sasa imebaki Wapemba tu. Kama uamini, subiri Jumamosi ifike. Kudadadeke alifanya makosa makubwa kweli kweli, na tunaambia chochoro hili hapitagi, ukikatiza tu tunakuwamba. Kwa hiyo tukutane wananchi wote wa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Tuje tuanikize kwamba dundo dundo dundo, haki ya Mungu nitakachokwenda kumfanya. Na hii kwenye mechi tatu nimekutana na maafande watupu, kasoro moja tu KMC. Nilianza dhidi ya wale wakopesha mabeseni mlikuwa mnaita sijui nani, wanajeshi wale mashujaa wale. Nikamwamba 2-1 hapa. Nikaenda kule Mbeya, nikamwamba bwana jela, nikamwamba humo kwenye gereza, nikakata na keki. Wakaniletea raia, tukakutana Morogoro KMC, nikamwamba tatu, ndangizikwa tatu. Sasa tukarudi Dar es Salaam kuja kuniletea polisi. Na sio polisi, hawa sungusungu wanasema ti sheria bila shuruti. Nani kashurutisha sasa? Mimi ninachojua huyu sungusungu kazi yake ni kukaa na funguo za mahabusu, sio mpira. Mwenye mpira ni mimi, si unaona hivyo mwamba mnara umesimama kwenye kituo cha sungusungu, tuna peruzi kwenye posti yao polisi ya, sungusungu walikuwa walisema hivi, Yanga atajuta kuja Chamazi aombe pale TFF mechi yailishwe, akitia maguu Chamazi, yani tutie maguu sisi, anakwambia wanatutia korokoroni Jumanne, leo Jumanne, wanasema wanatutia kwenye kizimba kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi. Eh bwana, nani kaka kwenye selo? Kaka mwenyewe pingu zake nimemtia pingu mwenyewe, selo yake nimemtia kwenye selo yeye mwenyewe. Hii ndio Yanga inadunda tu sungusungu. Allah.
Okrah, unaweza kumzungumzia na?
Yule mwamba alikuwa anateleza misili ya nyoka, na ndio maana nilisema huyu Okrah alikuwa anasema sio watoto wa Mudi kiwango chake kimeshuka, na hisi kwenye mechi kadhaa umemuona. Sasa leo anakimbia mithili ya digidigi. Eh bwana, wewe mwenyewe ulikuwa hapo ndani kule. Angalia zile mbio alizokuwa anakwenda Okrah. Sasa na pala nakwambia kwenye hii ni, unajua hii ni mechi za kitaifa hizi. Sasa nakwambia sasa kwenye mechi za kimataifa huku kule ndo nyumbani. Hata mwenyewe Guede Guede muite Haaland anakuambia kwenye mechi za kimataifa huko ni nyumbani. Sasa ukitaka uamini, ukitaka umjue master mwenye mpira wake, Okrah. So alikuwa anasema watoto wa Mudi mpira wake umeisha. Na hizi sasa cheche, acheche, acheche. Afande alikuwa anamshangaa tu anavyokimbia kama digidigi. Sasa siku ya Jumamosi zitakuwa spidi zaidi ya ile. Sasa tuambie, tulikuwa tuna test mitambo, sasa mitambo imewaka mpaka imelipuka. Na hii sasa mwenye siku yake ya Pacome Day haujaonekana uwanja, sio hivyo? Kwa hiyo leo alikuwa na zoom tu. Sasa siku unasikia huko anakula tizi ya kufa mtu kwa ajili ya siku. Hivi siku ya Pacome, wewe mwenyewe unajua Pacome shughuli yake mpaka kigonga vile vichwa unauliza Pacome umepigaje pigaje hapo? Sasa tumempa umaster siku ya Jumamosi to siku ya Pacome Day. Na ndio maana mimi nimeongeza mpaka nakshi nakshi zingine, ingawa nilikuwa napaka tangia long time. Kwa hiyo nimeongeza tena zinang'aa kweli kweli. Sasa Jumamosi walai akitia magutu Jumamosi 7. Mwarabu nasikia kesho anateremka pale airport, na mimi airport na pale nyumbani wala hata sio mbali. Ikipenda naweza nikaenda, lakini kesho kuna hamasa ya Yanga huko. Kwa hiyo tunahamasishana kuelekea mechi ya Jumamosi. Shughuli ni watu na watu wenyewe ni sisi. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wote wa Dar es Salaam tukutane Jumamosi Benjamin Mkapa. Tunasema kwa Mkapa si umamunu. Hapo nimezungumza ujue. Kwa Mkapa si umamunu, yani kwa Mkapa achomoki mtu.